MC Petit.
Mobali ya mwindo, mobali ya solo.
Kuna kale kaimbo ulikuwa unakapiga kale.
Mwindo.
Nakapenda sana.
Tokolala toko kanisa na Simba. Hey, tukilala tunaiwazia Simba. Hey, ndo kama hiyo.
Ushafikia kuingia studio?
Mi mastudio yangu na mastudio ya mbele ma Paris wapi? Ndio mastudio naingia.
Kwa bongo hapo hujaona?
Te. Mi mastudio ya mbali Paris, Nairobi, ndo mastudio nakamata nayo vocal ya Petit. Mimi natolea vocal tumboni. Sitolei hapa.
Unatolea tumboni.
Vocal inatokea mwenye tumboni.
Bwana sawa. Bwana kubwa ni mchezo wenu dhidi ya Vipers katikati ya wiki ino kwenda kuanza kesho, yaani kesho kutwa tunazungumzia. Mchezo huu ni moja ya mchezo muhimu sana kwa Simba.
Ni kweli.
Maandalizi nje ya uwanja, mashabiki wanaonekana mna vibe kubwa sana, lakini mechi yenu ya mwisho Benjamin Mkapa mmekula tatu.
Ni kweli na kweli vibe iko juu sana. Sasa fikiria timu ambayo ilifungwa goli 3, alafu ona vibe ambayo iko hapa, watu ambao wako. Kwa sababu ya kitu gani? Jinsi ambayo watu bado tuko na imani juu ya timu yetu. Ushindi iko, tutakamata ushindi na tutasonga mbele. Nafasi ya Simba kwenda robo ni kubwa kuliko timu nyingine yote Tanzania ambayo inashiriki michuano yenyewe.
Masiara.
Nafasi ya Simba kuingia robo ni kubwa kuliko matimu nyingine ambayo inashiriki michuano ya mataifa ambayo iko hapa Tanzania.
Tupe sababu ambazo zinakufanya mfanye hivi.
Ukiangalia tu hesabu, tunao mechi hii wa nyumbani. Unaona?
Mechi mbili.
Tunacheza tu hapa na mtu gani? Vipers lazima tumfunge.
Vipers na Horoya.
Horoya yuko nakuja, lazima tumfunge. Tunakuwa nao ngapi? 9.
Pointi 9.
Zile matisa tu master na nga. Zile matisa tu tayari sisi tunakamata ndo.
Horoya naye akishinda mechi zake mbili zilizopo mbele, hata wewe ukimfunga moja.
Sasa machi wa Horoya yeye kufunga ngumu,
Kwa nini wewe unasema ngumu wakati wewe unawaza kushinda tu?
atamfunga Raja.
Raja kwani asifungwe?
Kwa sababu Raja ni mkubwa master nanga. Uwezo wake ya juu. Wewe tu unamfunga Simba goli 3 hapa, sio timu mdogo master nanga. Sasa fikiria ile na Horoya, we hata we kiwango yake uliona. Kiwango yake Horoya alidraw ugenini na Vipers. Mimi nimempiga Vipers.
Umempiga moja.
Pale pale mwenye nyumbani yake. Horoya ilibaki hivi na Simba ni vile tu hatukutumia machance ambayo tuli create. Kwa unaona kabisa ukipima hiyo match unaona sisi tuna uwezo ya kupiga Horoya, alafu mechi ya mwisho ile na moto gani? Raja. Ni kuongea naye tukialabu master nani.
Kwamba tupe.
Khala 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 khalwa khalwa khalwa. Gala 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 khala khala draw unamuomba tu ni Kiarabu tu pale unapata unaingia tuna draw basi ni kuongea tu Kiarabu na Raja.
Ili mradi tu upite. Sasa Peti umezungumzia hesabu za Simba ni kushinda michezo ya nyumbani na kufuzu. Nao wanapigia mahesabu hayo na umesema timu moja tu ndio itafuzu kwenda robo, lakini wao wakishinda michezo yao iliyopo nao mbele wanakuwa na alama 10.
Lakini pia hata jinsi ukaangalia mimi niko club bingwa, yeye yuko shirikisho au mchuano mwingine. Mimi niko club bingwa master nanga.
Wenyewe wanakuambia yote ni michuano ya CAF.
Tanzania hamuna. Au hata wakiongea wao wenyewe wacheke.
Kwani
Kwa sababu wao wenyewe walisema michuano wao sio target wao. Hii michuano ni watu waliofeli. Wanasema leo hii kwa nini waongee kitu? Mchuano mkubwa master nanga ni club bingwa. Alafu ukiondoa club bingwa, si pia tuko Super League, ligi ambayo iko nakuja. Tanzania hapa timu gani ambayo iko Super League?
Simba.
Ni Simba. Uwanja ile ya Mkapa imefungwa kwa ajili ya timu gani?
Simba.
Unaona? Sasa Simba utafanyisha na timu nyingine, utafanyisha na mchuano ingine. Mchuano ambao wao walitemea mate. Leo hii ndio waione ndio kubwa kuliko Simba. Mchuano watu walitemea mate ile wakaikanyaga, alafu leo ndio sehemu kubwa. Simba tuko Champions League. Mchuano ambao wao wanao mwaka 25 hawajakamata. Yaani mtoto tangu anazaliwa wazazi walimfurahia. Mpaka leo mtoto amekuwa mzigo kwa wazazi yake. Watu hawajaingia makundi tu club bingwa.
Hawajaingia.
Makundi mwaka mwenye 25 master nanga. Mtoto tangu anakuwa baraka mpaka leo hii amekuwa mzigo kwa wazazi yake, hawajaingia. Sasa utafanyisha na Simba. Super League ndio inakuwa mchuano mkubwa Afrika kuliko ingine ya vilabu.
Ukitazama kikosi cha Simba kunaona kuna ile ndoto ya kufikia nusu finali.
Hiyo uwezo tuko nayo. Uwezo tuko nayo kabisa.
Simba hii
Kabisa. Master nanga, ni siku gani Simba ambayo watu waliongea wakasema labda hii Simba itafika mbali? Hamuna. Mwaka zote jinsi watu wanaongea kwamba Simba ni mbovu, Simba ni underdog, Lakini Simba hiyo makundi, Simba hiyo robo, miaka zote Simba batu banaongea. Kwa Simba haiwezi, lakini hiyo inaenda. Angalia klabu bingwa tulianza Tanzania zilikuwa zimeingia matimu ngapi?
Timu mbili.
Lakini leo hii iko matimu ngapi?
Timu moja.
Sasa. Na timu
Lakini pia lakini si wapo bado shirikisho na wanakula milioni 5 za mama.
Master nanga club bingwa. Club bingwa jinsi tunaongelea.
Kwa hiyo ni salamu za Vipers.
Tulianza nayo yote. Kwa nini hawako club bingwa? Mchuano mkubwa.
Si bahati mbaya.
Hamna bahati mbaya.
Kuteleza si kuanguka, ndio maana sasa hivi wapo robo finali na wanapambana.
Hamna kila mwaka 25 Master nanga kuteleza sio kuanguka. Mwaka 20, mwaka mwenye ya kwanza, mwenye ya pili mpaka zinafuatana 25. Ndio kuteleza.
Shida nadhani ni nini kwao? Shida ni nini kwao nadhani?
Hamuna uwezo. Hawana uwezo, hawana viongozi ambao wanayo malengo ya kufikia huko. Leo hii angalia vitu yote wale wanafanya ni vitu ambavyo inatokea Simba. Vitu yote wako nafanya ni vitu ambavyo inatokea Simba.
Kama vipi?
Viko angalia hata leo wametoa tangazo yao jinsi ambao wametoa, wanataka kufanya kitu ambao kama Simba si tumeifanya.
Kitu gani hicho?
Wazo mpya. Siwezi sema kwa sababu itakuwa ni mapromo juu yao.
Sasa tuseme.
Siwezi ongea, lakini kitu ambao sisi Simba tulifanya. Hamasa haya, ukikuya juu ya hamasa ya watu, si ndo tulianza.
Lakini wao si wanaanza kwao, wao wanaamua kukimbia afu baadaye wanakutana.
Hamuna kitu namna hiyo.
Wanapiga jogging kwanza mazoezi.
Hamuna kitu namna hiyo. Ndio yale yale. Sasa sio sema eti misili nyama ya umbwa ila supu yake natafuna. Nyama ya umbwa sili ila supu yake niko nakula.
Kwani kuna ubaya kuiga?
Kitimoto sili ila ikichomwa sana haina tofauti na ya mbuzi. Ndio kitu ambacho nafanya.
Mbona hamtaki kuigwa?
Tunajisikia uzuri Master Nanga kwamba sisi ndio vision ya timu za Simba, ndio vision ya matimu mengine Tanzania. Matimu mengine Tanzania vision wao inatokea Simba. Lazima sisi tuanze kitu wao wafatane nayo. Hata angalia ile Simba Day, si ndio tulianza, watu wengine wakafatana nayo. Hamasa juu ya tukamata uwanja, si ndio tulianza, watu wengine wanafatana nayo.
Sawa, wape neno moja mashabiki wa Simba.
Watu ya Simba ni kufatana siku ya match, tukue juu ya wingi sana kwa ajili ya hiyo siku. Hamuna mtu ya Simba, hamuna mtu kulala nyumbani. Sifa ya watu ya Simba ni kwenda uwanjani kwa viingilio yao, pake yao. Sio mpaka wanunuliwe sijui na malide, wana siasa, wabembelezwe, wapewe mpaka nauli. Watu ya Simba tuonyeshe ile ukubwa yetu. Tunajaa wengi uwanjani, tunafuatana pale.
Bwana, shukrani sana.
Messi mingi Master Nanga.
MC Petit.
Mobali ya mwindo, mobali ya solo.
Kuna kaka kaimba alikuwa anakapiga kale.
Mwindo.
Nakapenda sana.
Tokolala toko kanisa ya Simba. Tukilala tunaiwazia Simba. Ndo kama hiyo.
Ushafikia kuingia studio?
Mi mastudio yangu na mastudio ya mbele ma Paris wapi? Ndio mastudio naingia.
Kwa bongo hapo hujaona?
Te. Mi mastudio ya mbali Paris, Nairobi ndo mastudio nakamata nayo vocal ya Petit. Mimi natolea vocal tumboni. Sitolei hapa.
Unatolea tumboni.
Vocal inatokea mwenye tumboni.
Bwana sawa. Bwana, kubwa ni mchezo wenu dhidi ya Vipers katikati ya wiki ino kwenda kuanza kesho, yaani kesho kutwa tunazungumzia. Mchezo huu ni moja ya mchezo muhimu sana kwa Simba.
Kweli.
Maandalizi nje ya uwanja, mashabiki wanaonekana mna vibe kubwa sana, lakini mechi yenu ya mwisho Benjamin Mkapa mmekula tatu.
Ni kweli na kweli vibe iko juu sana. Sasa fikiria timu ambayo ilifungwa goli 3 alafu ona vibe ambayo iko hapa, watu ambao wako. Kwa sababu ya kitu gani? Jinsi ambayo watu bado tuko na imani juu ya timu yetu. Ushindi iko, tutakamata ushindi na tutasonga mbele. Nafasi ya Simba kwenda robo ni kubwa kuliko timu nyingine yote Tanzania ambayo inashiriki mchuano yenyewe.
Masiara.
Nafasi ya Simba kuingia robo ni kubwa kuliko matimu nyingine ambayo inashiriki mchuano ya mataifa ambayo iko hapa Tanzania.
Tupe sababu ambazo zinakufanya mfanye hivi.
Ukiangalia tu hesabu, tunao mechi hii wa nyumbani, usiona tunacheza tu hapa na mtu gani?
Mechi mbili.
Vipers, lazima tumfunge.
Vipers na Horoya.
Horoya yuko nakuja, lazima tumfunge. Tunakuwa nao ngapi? 9.
Pointi 9.
Zile matisa tu Master Nanga. Zile matisa tu tayari sisi tunakamata ndio.
Horoya naye akishinda mechi zake mbili zilizopo mbele, hata wewe ukimfunga moja.
Sasa machi wa Horoya yeye kufunga ngumu.
Kwa nini unasema ngumu wakati unaanza kushinda?
Atamfunga Raja.
Raja,
Kwa sababu Raja ni mkubwa Master Nanga. Uwezo wake ya juu. Wewe timu inamfunga Simba goli 3 hapa, sio timu mdogo Master Nanga. Sasa fikiria ile na Horoya, we hata we kiwango yake uliona. Kiwango yake Horoya alidraw ugenini na Vipers. Mimi nimempiga Vipers.
Nimempiga moja.
Pale pale mwenye nyumbani yake. Horoya ilibaki hivi na Simba ni vile tu hatukutumia machance ambayo tuli create. Kwa unaona kabisa ukipima hiyo maji unaona sisi tuna uwezo ya kupiga Horoya, alafu mechi ya mwisho ile na moto yani Raja. Ni kuongea naye tukialabu Master Nanga.
Kwamba tupe.
Khala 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 halwa halwa halwa. Gala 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 khala khala khala.
Mradi tu upite.
Draw unamuomba tu, ni Kiarabu tu pale unapata unaingia tuna draw basi ni kuongea tu Kiarabu na Raja.
Sasa Umezungumzia sababu za Simba ni kushinda michezo ya nyumbani na kufuzu.